Nani wamekufa? Unawajua? Akina nani wamekufa? Ashley na Michelle.
Nkobori iga.
Ukiona ni kama ilisukumwa.
Hii kulingana venye iko, unaona venye iko strong
Ni kama ilisukumwa.
kama ilisukumwa.
But sasa idea inaweza kuwa ni ya nini? Jamaa alikuwa na idea gani?
Alafu sasa venye ilisukumwa, unaona hiyo mawe ilikuwa inafaa ikuwa.
Lakini ni kama repair wamefanya.
Kwa majina naitwa Mama Abel. Kuna mkasa imetupata kwa shule hapa karibu. Mimi ni jirani, nikakimbia kuja kusikiza. Nimesikia watoto wawili wametuacha.
Sasa ilifanyika mwendo wa saa ngapi?
Siwezi jua juu sikuwa karibu, vile tu nimepigiwa simu, nimeambiwa nikiwa stage fulani ndio nimekuja kuangalia juu ni majirani.
Lakini umefika ukaona nini?
Nimefika mi nikapata watoto hawayuko shule, nikaenda mahali mawe imeanguka, nimepata tu imeanguka hapo, ni plot jirani imeangukia watoto wakinawa mikono kwa hiyo shule.
Labda watoto wangapi wameaga?
Watoto wawili ndio nimesikia wameaga.
Na kuna wengine wamepelekwa hospitali.
Nimesikia wawili wamepelekwa hospitali.
Sasa hii shule inakuwa na population kama watoto wangapi?
Nikiwaambia nitawadanganya, siwezi penda kuongea kitu sijui. Hapana, sio vizuri shule iwe karibu na mahali na ploti haijaisha.
Ile nyumba ilikuwa inajengwa ama ni ya zamani tu, ni mawe
Ni ya zamani, ni mawe tu imefanya kuanguka.
Mimi naitwa Kimanzi. Haya, kuna nyumba, kuna shule Emmanuel New Light Academy. Tumepata kuna mtoto, tumepata kuna watoto, hatuna figa ya kujua ni wangapi, hatujui wako hospitali, hatujui wako wapi. Lakini tuko na issue ya kutaka kujua mwenye nyumba. Mwenye nyumba iko nyuma, ile ni shule iko nyuma. Alikuwa amesekiwa nyumba yake aje isiangukie watoto. Sababu hatuna shida na shule, tuko na shida, mimi ni jirani hapa, na tuna shida ya kujua mwenye nyumba ni nani na tujue kwa nini aliweka hizo mawe zimehang. Na secondly, tungetaka kujua engineer wa hii nyumba alikuwa nani.
Labda kumaanisha precaution haikuchukuliwa vikali.
Tunataka kujua engineer wa hii nyumba alikuwa nani, sababu nyumba imeua watoto wenyewe, shule ile makosa. Tunataka kujua engineer mwenye alijenga hiyo nyumba. Inaweza kuwa mwenye nyumba hana makosa, lakini mwenye nyumba anaweza kuwa tajiri akijenga nyumba, lakini yeye si fundi. Tunataka kujua engineer mwenye alijenga hiyo nyumba juu imeua watoto wetu. Tunataka kujua engineer mwenye alijenga nyumba ni nani. Mimi mwenyewe ni engineer nikikwambia hivyo. Mbona aliacha mawe zimeanguka kwa nyumba? Mimi mwenyewe ni engineer, aliacha mawe zimeanguka kwa nyumba. Why? Zile mawe kwa plot shule ina makosa. Mawe zimeanguka kutoka kwa plot nyingine zikaingia kwa shule. Watoto ikapata watoto. Hata kama ni wewe ungekuwa maiti.
It is so unfortunate of what happened today. Four kids or four pupils were hit by a stone which came from adjacent building, and the pupils were critically injured. There were four. First, they were rushed to a nearby dispensary, but they were later referred to Mama Lucy, whereby upon arrival, two of them were pronounced dead. Two of them, as we speak, have been transferred to Kenyatta Hospital under critical. The blame, actually, as we see the environment, we are not able to access the school to know where the problem is, but mostly the blame is being based on the adjacent building, which had loose stones on the second floor, which collapsed, hitting pupils in the neighboring school. So the stones don't come from the school building, but it was adjacent building that collapsed and hit the pupils who were out During break time, washing their hands. The advice is there outlined in the law. For those who are constructing, there must be protection which hinders or which blocks any kind of unwanted material that can collapse to any person passing or any adjacent building that can cause damage. So the mistake is first laid on the foreman or the contractor who was building that adjacent building.